Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu. Kuna video yake bwana hapa ambayo imeweza kupostiwa. Zuchu hapa nadhani alikuwa Zanzibar hapa. Alikuwa Zanzibar hapa na anaulizia kuhusiana na chakula. Anasema kwamba bwana, hata kama yuko single, hata kama ameachwa, lakini lazima ale. By the way, hajaachwa Zuchu, yeye ndo kaacha. Kumradhi Zuchu, samahani sana. Yeye bwana hajaachwa, ila yeye ndo kaacha, kamchoka Diamond Platnumz kaamua kumwacha. Unaona bwana, alafu yeye aendelee na maisha yake. So sio kwamba eti Diamond ndo kamwacha Zuchu, ila Zuchu yeye ndo kaamua kumwacha Diamond Platnumz aendelee na maisha yake. So kuna hii video bwana ambayo imeweza kupostiwa hapa. Nitakuwekea utaiangalia, lakini yakaja akasema hizi nguvu za kula jamani anazitoa wapi wakati mtu ameachana na boyfriend wake. Yakaja akasema huyu hawezi muacha Diamond Platnumz kozindo anatoka kwamba kozindo kamuonesha ulimwengu wa mapenzi na anatajiri na ni bosi wake. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba bila anasema kwamba na vishavu vyake kama tumbo la chura. Yakaja akasema nyie kwani hamjui kuwa hiyo ni kiki? Anasema kwamba kitawakuta kitu kwa sababu kwamba kuachana na kula vinahusiana na nini jamani? Anasema kwamba usifananishe njaa na vitu vya ajabu bwana. Yakaja akasema pia kwamba wanapoteza attention nyimbo ya Harmonize na Ibra Trust Me. Yakaja akasema hawa kiki bwana, hawa ni kiki tu, wanatafuta attention, pumbavu zenu. Yakaja akasema kwa hiyo watu wakiachana jamani wanapoteza na furaha, wanapoteza na furaha kabisa kisa wameachana. Yakaja akasema pia kwamba hawajaachana hawa, wanapotezea tu. Anasema ndoa ya Esma kwa sababu Esma kaolewa na meneja wa Konde Boy. Anasema kwamba hawataki izungumziwe ila Wasafi eti meneja wa Konde Boy. Kwa hiyo aliposikia tu kwamba mtu anaitwa Jembe Wani wakajua ni jembe ni jembe. Jamani, hebu tuangalie jamani hapo video, alafu nitakupitisha kwenye comment za watu baada ya Zuchu kusema yeye yupo single na maisha mengine yanaendelea.
Bwana, foleni hapa itatuchosha.
Chips ziko wapi?
Twende huko huko mbele, kuna foleni moja,
Hey, kuna foleni
kuna kama watu 10.
watu 10.
Twende huko huko mbele tutakutana nacho tu.
Mimi nakwambia njiani huko kuelekea Zanzibar, kila sehemu chips ni nzuri. Njiani huko kuelekea tutapata. Hata tukipita, unapita njia ya Miembeni, ina maana hupitii wapi? Ah, unapita njia ya Mwera.
Bwana, foleni hapa itatuchosha.
Chips ziko wapi?
Twende huko huko mbele, kuna foleni moja,
Hey, kuna foleni
kuna kama watu 10.
watu 10.
Twende huko huko mbele tutakutana nacho tu.
Mimi nakwambia njiani huko kuelekea Zanzibar, kila sehemu chips ni nzuri. Njiani huko kuelekea tutapata. Hata tukipita, unapita njia ya Miembeni, ina maana hupitii wapi? Ah, unapita njia ya Mwera.
Kiki za kijinga hizi, pumbavu zenu. Huyu akaja akasema mimi napenda sana Zuchu na nilikuwa inaniuma sana alivyokuwa anazalilishwa kwa level alofikia. Zuchu anatakiwa apate mwanaume mwenye heshima zake atakaye hata kama atamchiti lakini pia sio hadharani. Nilipenda penzi lao lakini kama akashindwa kuvumilia namuelewa kwa maana Diamond Platnumz ndio tabia yake. Akiwa kwenye mahusiano na mwanamke akimchoka ndo anaanza kumpiga matukio ya hadharani ili huyo mwanamke ashindwe mwenyewe. Sasa mimi sijapenda kwa kweli na kwamba mimi sijapenda ila nimependa pia. Yakaja akasema wewe unadhania wameachana kweli? Zuchu ana jeuri ya kumwacha Nasibu. Kiki tu hizo. Nasibu anawatumia kuvuta nyota zao, kwamba Nasibu anawatumia kuvuta nyota zao kuendelea na mziki wake. Anasema kwamba wenyewe hawajui. Kwa sababu kwamba wewe kwa akili zako unaona kabisa wameachana hao, hizo ni kiki tu, ili watu wawape airtime. Yakaja akasema pia kwamba hawa nao Kwa sababu kwamba Manara yupo kwa DM ya Zuchu. Yakaja akasema waachane tu, waache kiki za kijinga, tumewachoka. Kwa sababu kwamba huyu kila mwezi huwa yuko single, tumeshamzoea. Hayo mabawa ya kumwacha Simba ayatolee wapi? Yakaja akasema pia kwamba tupishe na yeye, tuko busy na kitambaa cheupe. Yakaja akasema hebu na watutolee hapa ujinga. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba ulisikia wapi mtu akiachwa anaanza kutangaza. Yakaja akasema pia kwamba ulisikia wapi? Okay. Kwa sababu kwamba alianzaga Diamond Platnumz kusema watu kwamba alianzaga Diamond kusema kuwa yuko single. Anasema kwamba wakaja waka crash then Zuchu, kwamba then sasa hivi ni Zuchu. Hiyo ni ngoma wasituletee kiki zao za kipumbavu kama sukari mjini. Akaja akasema hapo ndo watajua mapenzi, kwamba hapo ndo watajua mapenzi na kazi havikai sehemu moja. Kwa sababu kwamba kwa hiyo Wasafi ndo wameambiwa kivyovyote vile lazima watengeneze kiki ndo mziki wao uwepo. Yakaja akasema pia kwamba Zuchu anajielewa na katulia, sio mdangaji, apate mume soon, atapata mume soon atakayemheshimisha na kujua thamani yake. Mwingine pia akaja akasema kwamba kwa Diamond Platnumz kwani sijui maana gani huyo. Akaja akasema kwa hiyo Diamond Platnumz anataka kurudi kule kwa yule mzee anayejiita Zari the Boss Lady. Akaja akasema pia kwamba ana siku yake Diamond Platnumz atambulia koroma, asifikiri kuchezea watoto wa watu ni sifa, una mwisho. Yakaja akasema kwamba hujapendwa, kwamba hujapenda wenzio, sijui maana gani huyo. Akasema kwamba mbona kama katu kwamba mbona sijui maana gani. Anasemaje? Kama anasema kwamba sema Ramadhani kuna nuru ya kutubu imemurika kiasi fulani after tutajua, sijui maana gani.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.